Live.
Mtazamaji, hii ni Wanawake Live. Bado tuko katika mkoa wa Kilimanjaro tukiwa tunaendelea kukuletea update mbalimbali kuhusiana na hili tukio ambalo limegusa watu wengi la kuona mwanamke anampiga mwanamke mwenzake kwa madai ya fumanizi. Tulianza kwenda kumuona yule mama aliyepigwa, akazungumza mambo mengi ambayo yaliacha pia baadhi ya maswali kwa watu. Lakini baada ya hapo tukaona kuna haja ya kwenda kwenye eneo la tukio mahali ambapo inadaiwa fumanizi lilifanyikia, na tulizungumza pia na yule mama aliyepigwa, na leo tumefika katika familia ya huyo bwana ambaye inasadikika ndio alifumaniwa na mke wake pamoja na mke wake, yani hii ndio hapa ndipo wanapoishi pamoja na watoto wao wawili. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza pia, kwa sababu kuna watu wengi pia wanauliza na wanatamani kufahamu kwani wako wapi? Mama yule aliyempiga yuko wapi? Kwa hivyo tumekuja hapa na tumeambiwa kuna watoto wake wawili, yani wao wenyewe hawapo kwa sababu wanatafutwa na jeshi la polisi, hasa yule mama aliyepiga. Lakini hata mme wake na yeye haonekani, hajulikani alipo. Kwa hiyo wote wamekimbia au wametokomea kusikojulikana. Basi sisi kwa kuwa tumefika hapa na tukakuta watoto, basi tutawasalimia watoto kidogo. Nikualike tuweze kuwasalimia watoto ambao wazazi wao wameshawakimbia. Na hapo sasa ndio tunatakiwa tutafakari sisi wakina mama tunapofanya matukio kama haya, unawaacha watoto wako wadogo namna hii, unawakimbia. Sidhani kama yule mama aliwaza kwamba sasa ili swala litamfikisha katika hatua ya kuwakimbia hawa watoto wake, siamini. Kwa hiyo basi hapa kwenye hii program, na ndio maana tumekuwa tunaendelea kukuletea mfululizo ili tuweze kujifunza. Hii ni awareness kwa jamii kwa ujumla, kupitia matukio na mikasa kama hii, nini tunachojifunza. Kwa hiyo hapa watoto wameachwa, familia baba na mama wamekimbia watoto, watoto wadogo kabisa ambao wanahitaji matunzo, wanahitaji kuangaliwa, si watoto ambao wanaweza kujiangalia wenyewe, wamewakimbia. Sasa tunapofanya matukio kama haya tunajifunza nini kwanza kwa tukio zima lilipotokea, na nini kifanyike unapokutana na changamoto kama hizi, kwa sababu zipo bado kwenye jamii changamoto za namna hii. Unachukua hatua gani ukizingatia mama kama mama una jukumu kubwa sana la kulea familia yako. Unapochukua hatua ambazo zitahatarisha ukaanza kuwakimbia watoto, na imani mama ana maumivu makali sana huko aliko, kwa sababu kama ameikimbia familia, watoto wake, maana mama akimbiagi watoto mara nyingi. Basi ngoja tuwasalimie hawa watoto wetu, na tutakuwa na cha ziada. Kikubwa ni message ambayo unatakiwa uipate kwamba mama amekimbia, amewaacha watoto, amekimbia watoto, yani baba na mama wamewakimbia watoto. Hiyo ndio message ambayo inabidi tuitafakari. Lakini naomba tuwasalimie tu watoto kidogo, basi hatutakuwa na, kwa sababu hayuko baba wa kumhoji wala yule mama hayuko wa kumhoji. Sana sana ni kwamba tumefika na kuwaona watoto wao ambao wao sasa wamewakimbia. Hamjambo?
Hatujambo.
Wewe hujambo? Na wewe hujambo?
Jambo. Hatujambo.
Ehe, mnaendeleaje?
Vizuri.
Wewe ni mtoto wa nani?
Vicenti.
Vicenti nani?
Mali.
Malia.
Ndio.
Na mama anaitwa nani?
Agnes.
Anaitwa Agnes nani?
Glamseni.
Nani?
Glamseni.
Glamseni.
Ndio.
Okay. Kwa sasa wako wapi? Wazazi wako wapi?
Walitupikia chakula afu wakavaa nguo afu wakaondoka.
Lini hiyo? Ilikuwa lini?
Kama alitupika kwanza chakula afu tukala wakaondoka.
Wacha chakula kitamu eh?
Ndio.
Ukala ukashiba.
Ndio.
Hey, jamani, na eti lini mlipikiwa chakula kitamu hicho?
Juzi.
Ah, ni juzi.
Ndio.
Okay, kwa hiyo wao waliondoka lini wazazi?
Siku ile ile waliondoka wakatuambia wanaondoka watarudi mapema.
Watarudi mapema.
Ndio.
Sasa wamesharudi.
Hapana.
Kwa hiyo sasa nyinyi bado mnaendelea kuwasubiri.
Ndio.
Haya basi, lakini watakuja, si ndio?
Sawa.
Msio na wasiwasi eh?
Sawa.
Watakuja, watawapikia tena chakula kizuri, si ndio?
Ndio.
Na wewe unapenda chakula kizuri eh?
Ndio.
Unaonekana unapenda na unakula kuliko dada eh?
Ndio.
Haya basi sawa. Baki salama.
Wazazi watakuja, mtaendelea kuishi nao vizuri kama kawaida, sawa? Haya, asante. Tunapokutana na hizi changamoto za kidunia, tujaribu kuangalia unalolifanya litakuwa ni kwa faida ya nani na ni kwa hasara ya nani. Sasa hivi unakuwa huna amani, unaishi kama digidigi, upatikani, hujui ukae wapi, mwisho utapata hata pressure, unaweza ukapata gonjwa, yani pressure, ukashangaa umepata mambo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo unapopata tatizo lolote lile, jaribu kuangalia utakachokifanya kitaleta matokeo gani ambayo yataweza kukusababishia wewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo kikubwa sana niseme tumefuatilia kwa kadiri tulivyoweza, na hasa ukizingatia mwanzoni dada yule aliyepigwa ndio watu wengi walitamani kufahamu yuko wapi, lakini pia kuna watu wengi wanatamani kufahamu yule mama aliyempiga yuko wapi. Na sisi katika kuendelea kufuatilia, basi leo tumefika katika familia yake na watoto wake ndio hao tumewakuta, na wao wanadai hawajui wazazi wao walipo, waliondoka na hawajui wameenda wapi, lakini kule nako wanatafutwa. Kwa hivyo tujaribu kuliangalia hilo. Na hapa sijaja peke yangu, nimekuja na mheshimiwa diwani ambaye siku ya kwanza tulipokwenda kwa yule mama aliyepigwa, mkuu wa mkoa alimkabidhi majukumu na ya kuhakikisha kwamba yule mama kwanza alijeruhiwa anapata matibabu vizuri na mambo mengine ya kimsingi, kwa sababu pia diwani ni mwanasheria, ni mtu ambaye anaelewa vizuri masuala ya kisheria. Kwa hiyo labda kwa kuwa tumeongozana naye tuweze kusikia na yeye ana yapi ya kuzungumza.
Ni kweli kabisa, wiki iliyokwisha kulikuwa kuna changamoto iliyotokea katika manispaa ya Moshi ya mama mmoja kuonekana kupigwa na mwenzake kwenye mitandao, jambo ambalo limekemewa na kulaaniwa na watu wengi sana. Lakini kama tunavyojua, kwa sheria za nchi yetu zimeelekeza wazi kwamba hairuhusiwi mtu kumpiga mwenzake, kumtukana na kadhalika. Lakini pia mimi kwa kuwa jambo hilo niliamua kulishikilia na kulifuatilia katika manispaa ya Moshi, basi nikaamua niungane na mkuu wa mkoa, mkuu wa polisi wa mkoa pamoja na Joyce Kiria ambaye amekuwa miongoni mwa wanawake ambao wanapambania haki za wanawake wenzao, the right of women. Lakini nikaona basi leo ni vyema niendelee kufuatilia jambo hili kama ambavyo nimekabidhiwa na mkuu wa mkoa ambaye tunajua ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro. Na mimi kwa kuwa ni diwani na kazi yangu kubwa ni kutetea haki za wanyonge, na nimeamua kuja live katika maeneo ambayo mama yule alipopigiwa, lakini pia kujua ni jinsi gani ya tabia, mienendo ya huyo mama ambaye alipiga mwenzake. Na ijapokuwa sikuwa kwenye eneo la tukio, lakini nikawiwa kuja na kupata ABC ili niweze jinsi gani kusaidia hata familia ya upande wa pili. Tunajua kwamba mama huyu kwa sasa jeshi la polisi linamtafuta na washukiwa wenzake, na kama mlivyoona ana watoto wadogo, watoto ambao ni under age of majority, na anapaswa kutunzwa na kulelewa kama ambavyo inapaswa. Tunajua mama ana kosa lake, lakini pia ana haki zake, kwa maana ya haki jinai, lazima watoto wake watunzwe na walelewe. Kwa mimi kama diwani wa manispaa ya Moshi nimekuja kutembelea familia hii, sababu ninajua familia sasa ni wapweke na mama yao hayupo, na anakimbia kwa kitendo anachokifanya ambacho naye mwenyewe anakiona kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo sio jambo jema, na anajutia hilo, najua ndio maana anakimbia.
Na huenda anajutia.
Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu, hususan wakina mama, wasiendelee kujichukulia hatua mikononi, kama ambavyo mkuu wa mkoa alionielekeza kulifuatilia alivyosema kwamba ni vyema wakina mama sasa waendelee kuwa makini katika uchukuaji wa hatua. Lakini pia ninaomba wadau mbalimbali wa manispaa ya Moshi tuendelee kuwaichangia familia hii ambayo imetorokwa sasa, imekimbiwa na mama yao kwa sababu ametenda kosa. Na mimi kama diwani nitaanza nao kuwapatia fedha na nitaenda kuleta fedha au vyakula au nini katika nyumba hii ili waweze kupata chakula, kwani muda huu ninaamini watu hawaona kosa, lakini watu kama watongo pale nyumbani tuwasaidie ili waendelee kusurvive na maisha yao kama ilivyo.
Na kwa upande sasa wa kina baba, ushauri wako kwa jinsi ambavyo umefuatilia swala hili, ambaye baba ndio kama kisababishi kwenye hili.
Mimi nimeona katika wakina baba kweli baba huyu naye amekosea, kwa sababu ukimsikiliza yule mama anavyoongea inaonyesha kwamba amekerwa na matendo ya mume wake, na mpaka ilifikia mahali anamuuliza kwamba namba inayoishia na 25 ni ya kwako, akasema hapana, sio ya kwangu, yangu ni namba hii. Kwa maana inaonyesha kwamba ni tabia ambazo ameshaziona katika mume wake.
Kwa mume wake.
Mimi niwaombe Wanaume wenzangu, tunajua wanaume kama mimi ni Muislamu naruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne kwa mujibu wa dini yangu, ambao kisheria tunaita ni monogamous marriage. The marriage which can consist of one man and more than one women. Tunaruhusiwa kuwa nao. Lakini Wakristo nao wameambiwa ni polygamous. Ni mke mmoja na nini, mimi ni polygamous, wao ni monogamous, mke mmoja na mume mmoja. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanaume wenzangu, kwanza tuheshimu ndoa zetu. Lakini pia wale ambao wanaona hawawezi kuziheshimu, basi sheria iko wazi, wanaweza kuoa ndoa zaidi ya moja kwa wanawake mpaka wanne. Lakini wale ambao wana ndoa moja, basi watunze ndoa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia waendelee kutunza familia kama ambavyo tunavyoona tatizo hili ukiliangalia kiundani, pia mwanamume yule ndio sababu kubwa ya kwenda kutafuta wanawake huko, kuonyesha biashara bila kushirikisha mume.
Mke.
Mke. Mimi mwenyewe sasa nikiwa biashara, Joyce Kiria amekuja nyumbani kwangu, mke wangu amekuona, ameongea na wewe, leo umenifuata tena nyumbani umenitoa, ameona. Na ndio tutafanya hivyo. Kwa hiyo ina maana mwanzo yule mwanamume angekuja kwa mume, kwa familia yake akawaambia na biashara na udada, na kumkodishia sehemu au kufanya kitu naye sehemu, ingeonyesha kwamba ni kitu kizuri, hata isingekuwa na doubt kwa mke. Sisi wanawake wengi wamekuwa ni wakorofi sana kwa mazingira ya kificho. Kwa hiyo ni waombe wanaume mnaonisikiliza na wanawake, hakuna kitu kizuri kama kushirikisha watu. Ndio maana hata ukienda mahakamani leo kufungua kukopa hela benki, nyumba hizi kuuzwa bila kufanya nini? Bila kushirikisha mke. Kuna spouses consent, consent ya pande zote mbili. Sababu ukiangalia sheria ya ndoa ya mwaka 71, mke na mume wana joint effort. Mke na mume ni mwili mmoja. Ndio maana wanasema the marriage is voluntary union between one man and one woman and the exclusion of all others. Yaani wengine wote wafanya nini? Wametolewa, wamebaki mwili mmoja. Umeelewa? Lakini pia sheria ya ndoa inasema mwanamke na mwanamume watakuwa for their joint of their life permanent, yani kwamba moja kwa moja, sio leo na kesho.
Naamini wengi ambao walitamani kufahamu upande huu, basi hali halisi ndio hiyo. Mama na baba hawapo, wameshatokomea, lakini serikali huwezi kuikimbia serikali. Na huwezi yani kwa kifupi huwezi kukimbia serikali. Ni afadhali kwa kuwa tayari maji yashamwagika, kwa kuwa tayari tatizo limeshajitokeza, ni kuangalia namna sasa ya kumalizana nalo, na pia msiwaache watoto kwa muda mrefu wenyewe. Basi mimi naamini tumeweza kufuatilia kadiri tulivyoweza. Mengine zaidi ni jeshi la polisi na serikali inaendelea kufanyia kazi. Sisi kwa upande wetu ilikuwa ni kutoa elimu kupitia mazungumzo tuliyofanya toka mwanzo tulipoenda kwa yule dada ambaye anadaiwa kufumaniwa, tukaja tukaenda naye katika eneo la tukio. Bado kuna mambo mengi kwa kweli, yani inaibuka mijadala na maswali ambayo hayana majibu ya kueleweka yaliyonyooka, lakini tunasema kwa kuwa kazi yetu ni kutoa elimu kwa jamii, awareness, lazima wengine tujifunze kupitia yale yanayowakuta wenzetu. Na leo tumeweza kufika katika familia hii sasa ya hawa wahusika wakuu, kwa maana ya mama yule aliyeshusha kipigo kwa mwenzake pamoja na mume wake, na ndio tumekuta kama hivyo watoto wameachwa, wao hawapo, hawaonekani na wanatafutwa. Basi hatuna la ziada kwa sasa. Kikubwa ni kukukumbusha tu kusubscribe channel yetu ya Wanawake Live TV ili tunapokuwa tunapandisha vipindi mbalimbali vya kuelimisha jamii tunavyovifanya, uwe wa kwanza kuweza kuviona. Pia unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni @WanawakeLiveTZ. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Haya, hichi kidogo kitawasaidia Sawa.
Sawa.
Lakini zaidi msome, mkirudi shule mkasome, msome kwa bidii, muwe watoto wazuri. Sawa eh?
Sawa.
Muwe watoto wazuri eh? Haya, kwaherini. Mimi anti yenu nimekuja kuwasalimia eh?
Sawa. Sawa.
Haya, mimi naitwa anti nani? Joyce. Anti nani?
Joyce.
Joyce Kiria. Naitwa anti nani?
Joyce Kiria.
Haya, mama na baba wakirudi, mtamwambia anti nani alikuja?
Auntie Joyce Kiria.
Ehe, hivyo hivyo muwasalimie, mwambie mama anti Joyce Kiria alikuja kutuona na anawasalimia. Haya, kwa
WanawakeLive.